Tapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote
Ni mimi au Marebo?
Umerudi?
Ya, mimi ndo naingia sasa hivi na nimekuta tayari mmeshaanza kusherehekea. Basi njoni tusherehekee kwa pamoja. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah, baby sasa nini sasa? Njoo basi.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday ya Marebo.
Happy birthday.
Yo, unajua mimi leo nina furaha sana kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kama siku ya kuzaliwa. Unajua leo nina furaha sana kwa sababu hakuna siku nzuri kama siku ya kuzaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Babe,
Oh.
mbona kama unalia tena jamani?
No baby, unajua leo ni siku ambayo mimi nina furaha sana kwa sababu mdogo wangu ameongeza mwaka mwingine, alafu isitoshe moyo unaniuma kwa sababu unajua maisha ambayo nilioishi naye nimemlea katika mazingira magumu sana, unajua. Yaani hata ndugu zangu sikuwathamini kama yeye ni ambavyo nilivyokuwa namthamini, unajua. Kwa hiyo na furaha. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Unajua hii taarifa ulionipa kuwa na mimba yangu imenishtua sana. Niache.
Babe, mbona unalia?
Oh.
Kuna nini?
Hapana baby, mimi nalia tu kwa furaha kwa sababu hapa nilipo nafikiria siku yetu ya harusi. Unajua mimi katika maisha yangu na katika ukuaji wangu sikuwahi kufanya harusi hata siku moja. Kwa hiyo nafikiria siku hiyo, yani sipati picha inakuwaje.
Basi usilie sana babe, utaumwa na kichwa.
Kweli eh?
Yes.
Okay, don't worry.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho eh. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue, natamani waone nayopitia mangapi, oh, wajue. Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi, oh, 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 oh. Zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Una shida gani?
Mzee, nimekuletea taarifa.
Taarifa gani? Sasa mbona unatizama huku unatizama huku, kuna shida gani?
Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili Matulanga na mwenzake akimuua mdogo wake Kaboma.
Unasema? Unasema kweli?
Ndiyo mzee wangu.
Loza Mnyamwezi.
Watatubu tu.
Beti baby. Vipi?
Poa, Matulanga. Mbona umependeza hivyo?
Tunajua shughuli ni ya kwetu, lazima ni wake.
Yaani umependeza utasema wewe ndo baba harusi. Sasa hii shughuli ya Sonia ikiisha, nataka unioe haraka sana.
Usijali. Unajua nakupenda na wewe ndo kila kitu kwangu.
Well done. Well done. Hey, nakubali.
Maja bei.
Hii shughuli kubwa bwana.
Shamo.
Marahaba. Mimi nataka watu wapendeze namna hii, watu wafungue mabegi. Hata mwanangu Maida leo nilikusahau. Mama umefungua begi, mama umetisha. Mwanangu Maida, au ndo baba mdogo huyu?
Samahani mzee, shughuli hii ikiisha, alafu nitakuja tuzungumze kwa ajili ya Maida.
Karibuni, shughuli kubwa hii.
Asante.
Shughuli haitaki paratu, shughuli imeandaliwa. Mimi sina show ndogo bwana. Ah, wewe show mbovu. Bwana, mchango wa kadi ulimpitishia?
Nilishatoa.
Ah?
Nimetoa mchango.
Hebu wewe nenda kwanza tuongee wakubwa. Karibu.
Asante.
Karibu, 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 karibu. Shughuli mwelele mwelele. Leo siku kuna mambo yameongezeka. Kuna watu wa
Wewe wapi Majabei, mzee mwenye shughuli yake mjini, huna baya.
Nye jamani, kweli najua mmesherekea, mmefurahi. Basi mimi baba yenu hiyo, sio kunifanyia hivi. Wewe. Ah, pole pole jamani, ado ado, doze doze. Ah, karibuni. Karibuni. Karibuni shughuli watu.
Watu wenyewe ndo sisi.
Hapa mtakula, mtasaza. Hapa ndo kwa Majabei, toto la Oysterbay, jini la Kipemba, mzee wa Bashraf. Sina mambamba mimi, wala siuzwi. Waambieni matapeli, mimi siuzwi. Eh bwana mdogo, hebu nipo mchango wako. Suti hii thamani yake lazima una mchango wako uwe mzito.
Mchango nilishatoa.
Nataka kukuweka VIP, meza kuu.
Usijali.
Sasa twende VIP.
Sawa sawa.
Twende VIP bwana mdogo. Kwa suti ulovaa hiyo.
We DJ we, unapiga minanda we.
DJ Nyota una hatari.
We DJ una hatari we. We DJ una hatari we. We DJ una hatari we. We
Na nini?
Damaida, nimemwona Kaboma na ameniambia nije nikuite, ana mazungumzo na wewe.
Umemwona wapi? Sawa. Usimwambie mtu yoyote nilipo. Umenielewa? Nakuja sasa hivi. Kaboma, ulikuwa wapi kipenzi changu?
Nilikimbia. Na nilikimbia kwa sababu Matulanga anataka kuniua.
Matulanga anataka kukuua.
Ndiyo. Matulanga ana mpango wa kutaka kuniua. Na ndio maana nikakimbia. Maida, kiukweli mimi sihusiki chochote kabisa na kifo cha baba yako. Hata kama yeye alikuwa ananichukia. Na hii yote inadhihirisha wazi kwamba Matulanga inawezekana yeye ndo mhusika wa kifo cha baba yako. Ila tu amejificha nyuma ya mgongo wangu mimi. Mbona umependeza sana mpenzi wangu.
Leo kuna harusi ya Sonia.
Sonia anaolewa?
Ndiyo. Anaolewa na Mkango.
Maida, nilikupenda na kupenda na bado nitaendelea kukupenda. Nimerudi kwa ajili yako. Nimerudi kwa ajili ya kuendeleza penzi letu.
Halo mwenyekiti. Salama tu. Ndo mimi Majabei. Sasa Matulanga kashapatikana na nimemweka hapa shughulini VIP. Pointi ya msingi hapa, polisi jamii nimewaona hapa. Waje kumchukua hapa. Polisi watakuja kumchukua ofisini kwako wewe. Njoo bwana, tumalize hili jambo. Sawa.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza.
Matulanga, kwanza kabisa nashukuru kwa kuja kwenye harusi ya mdogo wangu Sonia.
Usijali Maida.
Matulanga, nikuulize swali.
Bila shaka.
Kwa nini ulimuua babangu?
Maida, unaongea kitu gani hicho?
Usitaki kumjua alionipa hizi taarifa. Ukaamua hadi kumuua mdogo wake na Kaboma. Kwa nini wewe ni mkatili kiasi hicho?
Utanisamehe. Hivi ndio ilivyokuwa. Watu wa serikali hawa. Utaenda kukutana na mkono wa sheria kwa kile ulichokifanya.
Mimi sina shaka na.
Maida, mbona sielewi?
Matulanga, tambua kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na mwisho wa baya ni aibu. Safari njema huko uendako.
Mpelekeni tu, mpelekeni tu huko. Ataenda kujibu huko mbele. Binti yangu Maida, yule ndo muuaji na amepatikana.
Sawa ba mkuu.
Siharibu shughuli yetu kwa sababu ya mpuuzi mmoja. Pole sana mwanangu, mambo yote mengine niachie mimi, sawa?
Sawa.
Kuwa huru. Naam, shehe wangu, lete kaifa.
Naam, naam, naam. Mzee, binti yako kagoma kuolewa kabisa na kadai aweze kuendelea na chochote kile. Zungumza naye labda atakuelewa.
Shehe, hebu tupishe kidogo tuzungumze naye.
Naam.
Sonia, Sonia mwanangu, Sonia binti yangu, kwa nini hutaki kuolewa mama? Shida iko wapi? Kwa nini unanifanyia hivi Sonia? Umekubali kunivua nguo mimi mzee wako? Shughuli ndo iyapo hiyo. Eh? Mimi nafanyaje? Au unanizalilisha kiasi hiki? Hivi angekuwa marehemu mama yako Sonia, ungefanya mambo kama haya kweli? Unanifanyia mimi? Sijui namwambiaje Sonia, kubali kuolewa mwanangu. Alo Nyambangula, hakuna usalama hapa. Hapa sio kwema kabisa, wala na mimi siko sawa. Sasa acha hiyo shughuli ya chakula, njoo tuongee na mwenetu. Njoo ndani ongee na mwenenu. Mimi mwanaume, huyu wa kike angekuwa marehemu mama yake sawa, naomba muongee naye. Mimi si wa kuvuliwa nguo kiasi hiki kudhalilishwa. Kwa nini anifanyia hivi Sonia? Kwa hiyo unanikatalia, umeamua kunifedhehesha kabisa. Kumbuka Sonia, ndoa ni yako, ndoa ni maisha yako, ndoa ni ibada yako. Mimi sitokuwepo hapo. Maisha unayachezea haya, wenzio wanatafuta ndoa usiku na mchana, tena kwa watu ambao wenye uwezo. Leo unanizalilisha, unanikataa ndoa. Mimi siongei, sisemi kitu chochote, sawa?
Kama umeamua hivi sawa, na kama ulikuwa una lako, mimi nahangaika, naandaa shughuli, nafanya la kufanya, naalika watu mbalimbali, napikisha shughuli, unanikatalia hivi hivi? Kwani usiniambie toka mwanzo mamangu? Kama ulikuwa una lako au una mtu wako, sawa sawa. Wewe ni dharau tu, mimi baba yako kwa kuwa unaniona mfupi, sawa sawa.
Acha nimharibie mahusiano alionayo ili iwe rahisi kumpata.
Baby.
Ni nani ambaye unasumbua wanawake wa watu usiku tukiwa tumelala? Kwa hiyo mimi nilipokea simu ya Marebo.
Ndiyo,
Oh,
mimi hapa sijajia harusi, bali nimekuja kukupa taarifa juu ya Marebo anaumia kwa hichi kitu kinachoenda kutokea.
imeniumiza sana kiukweli. Hata mimi nimeshatambua kuwa watu wana mahusiano. Kwa hiyo ulikuwa unataka nifanyeje?
Fanya jambo Mkango, siruhusu kuwa sehemu ya maumivu ya mwenzio. Mapenzi yanauma.
We Mwantumu, huyu bwana harusi anasubiriwa kule, una mpango naye gani? Nakuuliza, una mpango naye gani? Toka toka hapa! Ah, toka! Sabengo mkubwa, paja kama dumu, puuzi mkubwa we, na raberegeski sabengo. Au unataka kufanya mapinduzi sio? Bamkwe, samani kwa hiki kilicho, nisamee mimi, na kuomba radhi. Najua Sonia atakuwa sawa. Samani kwa hiki kilichojitokeza. Twende kule, ndoa itafungika.
Nakuja.
Sasa unachokuja nini? Twende kule tukalimalize hili jambo.
Nakuja, nimekwambia.
Twende tu, Sonia atakuwa sawa.
Nakuja mzee.
Shakuwa hayo. Leo nataka unipiga? Unajeulia mimi? Mkwe! Mkwe! Shughuli ishakuwa kubwa hii. Biriani ilishaingia mafuta taa. Mkwe wangu leo ananijeulia. Mkwe, mkwango. Ah. Kibanda chenye bora kivunjiki.
Damaida, mbona mziki umezimwa alafu una mawazo kiasi hicho? Shida ni
Sonia amegoma kuolewa na ameulizwa mara kadha wa kadha na mashehe, lakini amekataa kujibu chochote kile.
kwa nini Sonia anaamua kufanya hivyo?
Nahisi ni dhambi ya Marebo inamtafuna. Kitu usichokijua, Marebo na Sonia walikuwa wapenzi na walipendana sana.
Mbona haya makubwa? Basi sawa, haina shida. Utakavyokuta nijulishe. Ila punguza mawazo. Utakavyokuta nijulishe. Shoga yangu, hivi unaelewa shughuli ya leo? Ngoja tujionee vimbweka leo.
Nyie, hivi mnaelewa shughuli? Mnamwona Marebo anaonekana hayuko sawa kabisa, hajafisha nini kinaendelea hapa.
Ina maana nyie hamjui? Huyo Sonia mwenyewe alikuwa anatoka na Marebo. Lakini leo nashangaa naolewa na mwanaume mwingine na angalau Marebo yupo hapa hapa.
Yaani ningelikuwa mimi nisingekubali. Pangechimbika hapa bila jembe ninavyokuambia.
We nawe. Tucheze shughuli hapa, tule ubwabwa wao, turukeruke, tusaule, mambo mengine yaendelee. Fuateni kilichowaleta. Ayo!
Sikia.
Kitabu
Wow. Kitabu kizuri sana, asante. Ah, umeshatoa photocopy tayari?
Nimeshatoa hii hapa ya kwako, alafu hii ya yule rafiki yako. Usisahau kumwomba radhi kwa kumcheleweshea, lakini pia mpe asante kwa sababu ametusaidia sana.
Hata usijali, rafiki yangu ni mwelewa sana.
Marebo, ulipitia maumivu makali sana kwa yote ambayo uliopitia, lakini jua kabisa sababu nilikuwa ni mimi, kwa sababu sikuwa najua kitu chochote. Sonia hana makosa. Najua unampenda sana Sonia, naye anakupenda pia. Naomba unifuate. Nifuate. Sonia, najua unampenda sana Marebo, ila mimi ndo nilifanya makosa ya kukuingilia kimwili bila ridhaa yako. Naomba unisamehe sana, lakini pia naomba usilie. Sitaweza kujutia maamuzi ambayo nitakayokwenda kuyachukua. Sonia, wacha mimi niendelee kuitafuta kesho ya mahusiano yangu. Naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atanijalia nitampata mwanamke anayenipenda na mimi nitampenda kwa dhati. Sonia, olewa na Marebo, anakupenda sana. Wacha na mimi nitafute kesho ya mahusiano yangu, kwa sababu naamini ipo siku nitampata mwanamke atakayenipenda kwa dhati na mimi nitampenda pia. Baada ya harusi yenu kuisha, nitawatafutia makazi mazuri sana ambayo mtakayokwenda kuishi na kuanza maisha yenu. Wacha nikamuite Shehe ili aje kulikamilisha hili. Kiukweli nawapenda sana, na kama kuna sehemu ambayo nishawahi kukosea, basi Mwenyezi Mungu anisamehe sana. Usilie.
Sonia, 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 Sonia.
Panga we nami Sonia, Sonia, natapatapa mfamaji Sonia, Sonia. Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh majuto nayopitia, nauliza lini